Bibi kama kwa studio maneno yangu Mutebi Robert nanyini field. Sasa mi hapa na wajameni ya jamaa wa Kenya saa hii anakwenda kumwambia sisi situation kama kule kwa Kenya. Habari mzee?
Mzuri sana mzee. Sasa kule Kenya ukishavuka ng'ambo ya Uganda lazima wakuangalie, uende kwa daktari akuangalie. Akisha kuangalia anakupiga stamp.
We iko na stamp.
Wanakupiga hii stamp eh? Ndio sasa unakuwa through, ndio ukubalike kuja pande hii. Lakini kama una hii stamp hauwezi kuja mpaka kwanza uende kwa daktari wakuangalie,
Sasa hii stamp ya nini?
yaani ya kujulisha mimi tayari nimepitia kwa daktari. Ndio
Abadde ategeeza nti bw'oba ofuluma eggwanga erya Kenya, bakusooka omusirikale, amini abasawo bakebera, abasawo bwe bakebera ne bakubako sitampu eno gyatulaze. Eno sitampu ekakasa nti oli mulamu era mu mbeera eyo. How is the situation in Kenya?
Situation ya mambo hii ya hiyo corona hiyo ni watu tu wanaangaliwa na daktari, yaani kuna ile wameweka kwa boda pale. Sasa hiyo lazima upitie hapo. Ukishapitia wanakupima kama vile wanapimaga ile Ebola. Kuna kitu wako nayo wanakupima nayo. Kama uko through wanakuambia uingie, wanakustamp ndio unaingia.
Sasa hapa na iko mgonjwa,
Sasa mimi sasa niko through, manake sasa si daktari amekubali mimi niingie. Sasa mimi niko sawa.
hata business Kenya iko safi.
Biashara imerudi chini kwa sababu sasa kila mtu hata pesa wanaogopa kushika pesa mpaka washike na zile gloves. Sasa si unaona ni kitu walikuwa hawajazoea. Sasa mambo ya kushika na gloves inakuwa ni kazi ngumu sana. Sasa sisi ndio hatuna gloves, lakini tunashika tu, tukipewa tunachukua.
And we are told that containers are not allowed to cross from Kenya to Uganda.
Inaendelea kwa sababu hata mimi nimekuja jana na nimevuka. Kwa hivyo container bado zinaendelea. Maanake mimi nimefika jana na nimevuka nikapimwa, sasa ndio nikakuwa through.
Ya, omukulu agamba nti kye tubadde tulowooza nti containers n'ebyamaguzi tebiva Kenya si bituufu. Abantu bavaayo Kenya okujja mu ggwanga Uganda, naye bw'otuuka ku booda kino kye bakola, abalina okukupima n'okukebera okulaba nti tolina buzibu bwonna, olina kubeera ng'oli mulamu okulabika nti ova eri. Era abantu kati abalamu abayingira eggwanga Uganda baliko akalamba ako aka sitampu gy'olabye. Kati y'embeera ekyo kipya, mbadde sikimanyi nti babakubako ne sitampu okukakasa nti kakati kino ekibali kyekitusindise Uganda kiramu oba si kiramu. Kakati ndowooza abatali balamu babazaayo. If they find you that you have fever, flu or anything connected to coronavirus, do they take you back or they keep you around the border?
Wanakurudisha kama uko na shida yoyote, wanakurudisha Kenya. Lakini kama una shida yoyote unaendelea. Wanakuangalia vizuri sana. Kwa sababu hawawezi kubali uungane na hao wengine na saa ingine uko naye. Sasa lazima urudi.
Bwe bakusanga ng'olimu enkenyera yonna, tebakukkiriza kuyingira ggwanga ya Uganda, bakuzaayo buzza mu ggwanga erya Kenya, ab'e Kenya ne baba nga bakwatako. What's the situation? How is the situation at the post? I mean at Mombasa?
Mombasa ile kitu iko, unajua sasa watu wameshasikia hii ugonjwa na wakajua ati hata kukutana na mtu ama kukaribia mtu inakushika. Sasa watu wameanza kutawanyika, yani kila mtu ako na hofu ya kuonyesha yani ile yani yana ile kukaa kama vile anakaanga kawaida. Lazima anaogopa kwa sababu sasa hata akiona wewe kama unatoa jasho jasho namna hii, anaona kama wewe pia uko nayo.
Yeah, wano tulaba nti ebintu birungi, naye ku wali ku e Mombasa embeera yo si nnungi nga bweri eno. Okusinziira ku mwami bwayogera, abantu bakyabakkiriza kutambula nnyo nga bwe batambulanga, era ekitegeeza nti obunkenke okusinziira ku bigambo bye bukyaliyo yo e Mombasa, tewalinga eno munda ng'oyingiddeko side eno. Sasa hii boda ya Uganda iko karantini?
Iko?
Karantini Malaba, Busia.
Sasa mimi nimepita Malaba. Malaba tu wako, unaona umeshaenda boda sio?
Unajua karantini?
Mahali tunavuka ndio sasa tukuje hapo kwa custom. Pande nyingine kuna migration na kuna hiyo hospitali ya daktari sasa. Sasa lazima ukipaki gari unazunguka unaenda kwa daktari kwanza, ndio sasa uendelee na shughuli zingine. Sasa ndio wakupiga stamp Sasa wajua.
Sasa hakuna karantini. Ya, ku nsalo tekuli kalantiini. Bw'otuuka weetooloola n'osooka ova mu mmotoka n'ogenda abasawo ne bakebera. Bwe bamala okukebera ye sitampu eyo gye bakuba nga bakakasiza nti tolina buzibu bwonna, ne balyoka bakukkiriza okulabika nti osala okujja mu ggwanga erya Uganda. Y'embeera eri kati wano e Malaba we yayise. Sasa Malaba iko maji ya kumwoga?
Iko mpaka uoge. Hata ukiingia, hata kabla hujaona daktari, lazima kwanza unawe ndio sasa aende akupime. Huwezi kuenda tu kwanza kupimwa mpaka kwanza unawe. Na iko na dawa, iko na kama Dettol hivi. Ndio tunaoga nayo.
Gano amazzi ga disinfectants na biki weegali nga awalala wonna bwe kiri, era agamba nti bwe batuuka awo bagenda maaso n'okunaaba nga tebannagenda kulaba dokita ng'era bwe kiri ewalala wonna. Okay. Salamiza wantu wawe kule kwa Kenya.
Oh, nisalimie watu ya Kenya. Ningependa kwanza kusalimia familia yangu. Niwaambie Wako pande ya Nakuru.
Iko side gani? Nakuru.
Wako pande ya Nakuru. Na pia nisalimia mama mzazi akiwa kule Meru na wale tunafanya nao kazi na bosi yetu pia nimemsalimia.
Sasa mwambie we iko hapa Uganda.
Tayari hata amejua niko Uganda kwa sababu tumeongea habari ya hii gari ambayo imeanguka. Sasa kwa hivyo anajua mimi niko tayari, niko Uganda.
Okay, asante sana. Hapa Uganda tusalamiza like yeah. Asante sana. Asante sana wa jamen na msichana wa studio. Bwe tutyo bwe tulabise, tubadde twogerako n'omuntu ate avudde mu ggwanga erya Kenya, bw'atyo bw'atunnyonnyodde. Oluswayiri lwange lugenda lukula buli lunaku oluyitawo, ebyo abatabitegedde mbavuunulidde, naye nga embeera bw'etyo. Mbadde sikimanyi nti okusala okujja mu ggwanga erya Uganda balina okukubako stamp ekakasa nti gwe bakebedde tolina buzibu bwonna bwa bulwadde bwa coronavirus. Abali mu studio, omuzindaalo ngubaddiza.